Ati padri.
Hadi unajua sasa anaweza kuwa ametoa.
Oh.
Wa, sawa sawa. I ready when you are, baba.
Sawa.
Yo, woza woza, ni ajeni majamaa, MC Joe Maina hapa hivi, kijana tall, dark and inspiring, handsome ni achanga nikuwe naambiwa, eh? Huko na expect hiyo. Yeah, anyway, bado tuko pande ya Ruiru na hapa hivi tuko na Lucy.
Lucy.
Hebu waeleze hapa ni wapi ukisemanga biashara unafanya.
Okay, hapa ni Mama Shop na hii ni boutique, tunauza nguo ya za ladies.
Nguo za ladies. Hebu waoneshe hiyo waone vizuri. Ndio hizo hapo hivyo. Eh? Hata wanaona hadi bei. It's very cheap by the way. So ambia hata chali yako ama wewe mwenyewe ujibaie, choose, unachagua. Sawa sawa. So hapo hivyo uko ready na hizi maswali ama tukuhurumie kidogo? Are you ready?
Niko ready.
Uko ready eh? Wewe umesema Bible umesema kuanzia mwanzo hadi mwisho. Haya sawa. For the first question, how many books are in the Old Testament?
Gay pass 66.
In the Old Testament.
Old Testament 39.
Yeah, Old Testament peke yake 39. Na mbona ulikuwa sema pass haraka hivyo? Ah, twende kwa hii ingine. On what day did God create man?
6.
Sixth day. Haya, nice one. How many sons did Jacob have? Jacob.
12.
12. He, kwani kwa Mateo mwa Kenya before nikuje hapa? Haya, twende. From what part of Adam's body did God create Eve?
Rib.
Rib. Eh? Haya, sawa sawa. Wewe umepata rib yako? Ama rib yako ama mwenye ako na wewe rib yako amekupata?
Na nazunguka tu.
Anazunguka tu. Ako kila mahali. Haya, tuende kwa hii ingine. What did David use to defeat Goliath?
A stone and
A stone and a
hiyo I don't know.
Fair.
Yeah.
A slingshot, yeah, sling.
Sling.
Okay, tuende kwa ingine. Name one of the birds Noah sent from the ark. Moja tu.
Dove.
Dove. Eh? Hiyo ni pretty easy. Sasa wacha tuingie medium. Sasa hii si ngumu na si rahisi. Twende kwa hii. In what language was the Old Testament written?
Hebrew.
Hebrew. Okay, nice one. How many people were aboard in Noah's Ark?
Pass.
Pass. Okay, what sea did Moses part for the Israelites?
What?
What sea did Moses part for the Israelites?
Red Sea.
Red Sea. Okay. What was the golden calf?
Golden calf.
Imetajwa mahali kwa Bible. What was the golden calf?
Idol.
Gani hiyo?
Eh?
Gani? Idol gani? Nani waliabudu that idol?
Israelites. Ndio waliabudu.
Oh, nice one. Haya. Twende kwa hii ingine. On which day did Jesus rise from the dead?
On the third day.
What are the four gospels in the New Testament?
Matthew, Mark, Luke, John.
He, uko na kanisa mahali? Ulipata ngapi CRE kwani?
Eh?
Ulipata A CRE ama? Ama nanga kanisa ama ni kwenda church ama ni kusoma Bible, which is which?
Yes.
Tupe siri, tupe siri ni gani?
Hakuna siri.
Hakuna siri? He, sawa sawa. Which woman washed Jesus' feet?
The
Which woman washed Jesus' feet?
prostitute. Yule mwenye alikuwa prostitute.
Jina yake ilikuwa gani?
Ah, pass.
Tunajua hapo sasa ni kwa jota. Eh?
Pass.
Jina bado ukumbuke. Haya sawa, hiyo tutarudilia. What was Jesus' profession before he started his ministry?
Pass.
Haya sawa sawa. Tulize mbili za mwisho. Where did Jesus turn water into wine?
Galilee.
Hmm?
Guy, he walked over the water, turned water into wine. Pass.
He, sawa zimeanza kukulemea. Haya tuende kwa hiyo saa. What is the name of the garden where Jesus went to pray after the Last Supper?
Gethsemane.
Haya sawa sawa, hizo umepata. So turudi kwa hii. Hii yenye tumeguza, woman who washed Jesus' feet, Mary Magdalene. Umekumbuka sasa? Eh? Haya, hiyo ingine ni where Jesus turned water into wine. Cana of Galilee. Hii si ngumu. Unaona ulikuwa almost kupata lakini huku ingia. Ni gani ingine umekosea? Profession Jesus was before he started preaching. Bado hijajago kwa babake alikuwa Joseph was a?
Carpenter.
Yeah, hiyo ndo saa profession hata yeye alikuwa anafanya before aanze ministry. Hizo ndo zenye umekosea peke yake, hakuna ingine, si ndio? Hizo ndo zenye umepata. So out of hizo maswali nimekuuliza, oh, na what was the golden calf umepata?
Hizo maswali na how many people were aboard on Noah's Ark? Eight. There were eight people, yeah. Haya, out of hizo maswali nimekuuliza, unaweza jirate ngapi out of 10?
Acha huyo anirate.
Yeye akurate. Haya, kuja umrate. Wewe utaki kuja mbele? Haya, basi waambie. Unamrate ngapi out of 10? 8. Ha! Wewe uko sawa na 8 ama unataka mimi nakupatia 9.2?
Iko tu sawa. Ah, ni sawa.
Hey, design umepeleka hizo maswali mbio mbio. Unaendanga church lakini? Ama tuseme tu ni za Sunday school, ni ile knowledge ya Sunday school.
Eh? Ni Sunday school.
Haya sawa, hebu patia vijana advice kidogo tu, ka advice tu kidogo ah.
Hapana.
Ni si ati uanze kuambia nini refu, just a simple advice yenye unaweza ambia ama kitu unaweza ambia tu mtu yoyote hapo nje.
Eh.
Just something, mtu yoyote tu.
Mtu yote, mi nawapenda tu bure.
Unawapenda tu bure.
Hivyo tu.
Ah, mnapendwa. Hata wewe mwenye una mtu wewe unapendwa pia wewe. Haya baba, umesema unaitwa Lucy, eh?
Lucy.
Yeah, so tumekuwa hapa hivi na Lucy, na yeye manzi amejibu maswali fiti fiti. Jo, it's been long tangu nipate mtu anapeleka maswali prrrr. Kuna wengine unamuulizanga swali anakuangalia hivi hadi ashangaa mbona alianza kuuliza in the first place. But either way bado tuko on the move, bado tunaendelea kusonga. Yeah, muendelee na support tafadhali. If you watch the video, like, subscribe manze, share na pia ucomment bana. Na uambie Lucy, comment pia Lucy mwambie kama ako sawa ama sawa kwa Bible. Hiyo kenye unafikiria sio namaanisha. For till next time, adios.